Viongozi wetu, jambo moja ambalo ningetamani lifanyike kwa hawa vijana wetu ambao wanaharibika kwa ushoga, ningependa kwamba tuwatengenezee mazingira ama muwatengenezee mazingira namna gani wanaweza wakajifunza kufanya kazi. Na kabla ya viongozi kutengeneza mazingira, basi mzazi tengeneza mazingira kwanza kabla ya wengine hawajatengeneza mazingira. Kumdekeza mtoto wako na kumwambia asifanye kazi, usifikiri atakuwa salama. Baadaye ndo atabadilika kuwa shoga kabisa. Kwa sababu ukimfundisha mwanaume upambanaji toka kakiwa katoto, kakiwa ni kapambanaji pambanaji, unakuta kabisa hata nchi yenyewe inafurahi, watu wenyewe wanafurahi. Lakini nchi ikijaa warembo wa kiume, nchi ikijaa warembo wa kiume, basi nchi inakuwa ni ya kipumbavu sana. Ukisoma hata Mithali, ukisoma Mithali 17 mstari wa 21 anasema azaae mpumbavu ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha. Azaae mpumbavu ni kwa hasara yake, ni kwa huzuni yake mwenyewe, wala baba wa mpumbavu hana furaha kabisa, hajisikii vizuri kabisa baba wa mpumbavu. Hakuna mtu anaweza kujitambishia kwamba mtoto wangu yule pale bwana, ni shoga, mtoto wangu hawezi kufurahi kabisa. Na kama baba wa mpumbavu, kwa mfano sisi kama wananchi tunawatazama watu wa juu, viongozi, kwamba hao ndio wazazi wa nchi, kwa sababu wamepewa dhamana, si kwa kupokea mshahara, wamepewa dhamana hao wakaweze kusaidia watu ambao hawana uwezo wowote wa kujitegemea. Na ndio maana unakuta kuna magereza, ukienda kwenye magereza huko unakuta nako ushoga unaendelea kama kawaida, yani uchafu huo unaendelea kama kawaida, unaendelea kama kawaida, unaendelea hata huko unaendelea. Kwa hiyo unakuta mazingira yenyewe haya, baba wa mpumbavu hana furaha. Mnakuta nyi wenyewe tu mnajitahidi mjiachie, mkanywe bia, mkanywe hivi ili mjiachie vizuri, mnakuta hamna furaha ndani, kwa sababu mnachangia kuharibu. Ninyi mungeweza kutengeneza mazingira mazuri ya wananchi wenu kufanya kazi, kwa sababu kiongozi anatakiwa awe na akili zaidi ya mwananchi. Sio kiongozi akapate ulaji kwa sababu kapata uongozi anaojua kuongea sana. Hapana. Kiongozi awe na akili zaidi, sio awe amesoma. Yaani kusoma hakufanyi mtu akawe na akili. Wako mashoga wengi tu wamesoma mpaka vyuo vikuu, wamesoma sana mpaka masters mpaka nini, wamesoma sana, lakini bado ni mashoga. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa awe na ufahamu wa juu zaidi ili aweze kuwatengenezea mazingira watu wake. Kwa mfano, niweke mfano kwa sisi, Mbarikiwa kaanzisha hili kanisa, kaanzisha kanisa kwa sababu ana akili zaidi ya kimaisha na ya kimungu, katengeneza mazingira ambayo watu wake wana uwezo wa kupiga kazi sana. Ukifika hapa, cha kwanza unajifunza kwa habari ya wokovu, pili unajifunza kwa habari ya kazi, uzalishaji, ili uwe na chakula chako mwenyewe bila kumlemea mtu mwingine. Kwa hiyo ni watu ambao tunafundisha pande zote. Ukifika hapa basi mama mchungaji hakai hivi hivi, ni mtu ambaye anapambana, anahubiri lakini bado anapiga kazi. Mchungaji anahubiri lakini bado anapiga kazi. Ndio maana ukuta wakija walevi hapa, cha kwanza anawakusanya, anasema msitoke kwanza, hebu kaeni, chakula mtakula mpaka mtakapokaa sawa kichwani, ndipo mtaenda kufanya kazi. Na hapo wanakuwa chini ya usimamizi wa watu ambao wametangulia. Kwa unakuta hata akianza kwenda kufanya kazi anaenda na mtu ambaye ametangulia kufika hapa, ndipo unakuta anamsaidia kufanya kazi. Usije ukajiita wewe ni baba ama kiongozi wa nchi, lakini watu wako wanakuwa wajinga wajinga. Hautakuwa na furaha hata siku moja. Utajidai, utajiachia, lakini hautakuwa na furaha hata siku moja. Kwa hiyo ukisoma hata Mithali 17 hiyo hiyo mstari wa 25 anasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Wazazi, cha kwanza usiseme oh baby, ukawaiga wazungu na wewe ukaonaita oh baby, oh sijui nini, unambeba, unamvalisha tumini, unamvalisha tunini, oh sijui nini, unaacha kumtengenezea mazingira mtoto mazuri ambayo hata usipokuwepo yale mazingira tu yatamfanya mtoto aishi vizuri. Haya tunaongea sisi, acha yani, achana na hii kwa sababu Basi tu wamemkatili mtoto, wamemkatili mtoto wangu, yani wamemkatili sana, wamemkatili, wamempunguzia maisha. Alijuta, alilia, wamempunguzia maisha hawa waliomuua, waliofanikisha kitendo hicho cha kumuondoa mtoto. Lakini mazingira ambayo tulikuwa tumemtengenezea ni mazingira ambayo ilikuwa hata tusipokuwepo angeweza kuishi. Mtoto mwenye miaka 11, lakini alikuwa mpambanaji, ana uwezo wa kufanya chochote, hata vikazi hivi vyovyote vile. Tulifungua makusudi ili angalau hata tusipokuwepo, kama ni ibada basi tulimsimamia sana sana, kama ni maombi basi utamkuta kanisani anaomba huku analia kabisa kwamba Mungu nisaidie, siwezi peke yangu. Lakini ukimkuta kwenye kazi, ukimkuta sijui kwenye producer wake, basi kuna nyimbo nyingi alinirekodi mwenyewe, alimrekodi baba, alimpigia baba yake, yani watu mbalimbali hapa kanisani. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anaingiza fedha miaka 11, lakini alikuwa na uwezo wa kujishonea hata nguo zake yeye, na mpaka ameondoa hayupo, alikuwa ameacha kiwango cha fedha ambacho alikuwa amerundika. Kwa hiyo we mzazi, mtengenezee mazingira mazuri mtoto wako ili asiingie kwenye mazingira mabaya. Hata viongozi wa serikali unatakiwa kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya watu wenu, sio mnaleta tu mikopo. Hiyo mikopo inawafanya wachanganyikiwe sana, kwamba hivi nitapata wapi marejesho. Kwa unakuta humo njiani ni matusi tu, wabajaji matusi, boda boda matusi. Mnatengeneza kizazi kibishi kisicho na sababu. Wachukueni watu kadha wa kadha, msile tu mishahara. Wachukueni watu kadha wa kadha, jengeni mahali, watengeni kule, anzisheni vitu mbalimbali vya kufanya fanya. Usiseme VETA, VETA bado kuna ada, kuna watu wengine hawana ada kabisa. Tenga tu mazingira ambayo utawakokota vijana wote wanaosuasua mtaani, kwa sababu sasa hivi ukipita mtaani unakuta vijana wapo tu wanazunguka zunguka, wanacheza bao mchana. Vijana huyo lazima akawe shoga. Kwa wale wanaosuasua wote wachukue, sio wapeleke jela kule wanaenda kurundamana bila sababu na kuendeleza huko huko ushoga. Kwa hiyo wachukue wale ukawatengenezee mazingira ya karakana mazuri kabisa ambayo watafanya vitu vya aina mbalimbali, watazalisha, ambayo pia itakuwa ni msaada kwa nchi, itakuwa msaada na kwao pia. Kwa hiyo kiongozi una dhamana kubwa, mzazi una dhamana kubwa ya kutengeneza mazingira mazuri ili mtoto wako aweze kuishi vizuri, na tukatengeneza jamii ambayo kila mtu atakuwa anaitamani. Sio hivi ilivyo mashoga tu wamezidi wakaka wanalembua. Jamani, pako unashangaa mkaka unalembua, yani mkaka unalembua kwa sababu tu ya kutofanya kazi, kwa sababu ya kipato tu. Si ufanye kazi, si upambane ufanye kazi na ndevu zako hizo. Wewe unaenda kuomba kwa jirani na ndevu zako, unaenda kugongea kwa jirani chakula na ndevu zako hizo kabisa, ni mbaba. Unaenda kugongea mali, unaenda kula kwa mama. Miaka 18 unaenda kula kwa mama. Wakati kuna watoto wa kike tuliwatengeneza miaka 11 kana uwezo wa kujishonea nguo, kufanya kazi, yani kulipia kitambaa na nini na nini. Lakini wewe mzee kabisa afu kijana unaenda kugongea kwa mzazi. Hapana, watu wa Mungu, tufanye kazi na tupambane sana. Mungu awasaidie sana.